Breaking news ni kwamba makubaliano kati ya Manchester United na timu ya Brighton yanatarajiwa kuweza kuafikiwa weekend hii. Hii ni baada ya Brighton kuweza kuwajuza Manchester United kwamba bid ya zaidi ya euro milioni 70 ndio itakubalika kwa mchezaji Carlos Baleba. Manchester United ilisubmit ile bid yao ya 60 million, lakini Brighton walireject wakasema kwamba wanataka mazungumzo yaendelee kuanzia kwa bid ya zaidi ya pauni milioni 70. Manchester United imeonyesha ile willingness ya kuweza kuhakikisha kwamba wanamsajili mchezaji Carlos Baleba kwa sababu tayari personal terms zishakuwa agreed, kwa sababu huyu mchezaji Carlos Baleba ametamani sana kuweza kujiunga na Manchester United kuanzia summer ambayo imepita. Kwa hivyo Manchester United inatarajiwa weekend hii kuweza kusubmit bid ya 70 million euros. Kwa wakati huo huo ni kwamba timu ya Tottenham Hotspur imeiambia Manchester City baada ya kuweza kukamilisha deal ya mchezaji Savinho, Manchester City wameweza kuelezwa na Tottenham Hotspur kwamba Spurs wanataka Omar Marmoush. Marmoush atakuwa anatoa pale Tottenham Hotspur, na hii ni deal tofauti ambayo inaweza kuwa na zaidi ya pauni milioni 60 kwa sababu timu ya Spurs ni washirika wakubwa ama wanafanya biashara nyingi sana na timu ya Manchester City. Kwa hivyo tunasubiria kuweza kuona mchezaji Omar Marmoush akijiunga na timu ya Spurs katika siku zijazo. Talks ziko advanced kama ile ya Carlos Baleba. Usisahau kwamba kuna jezi ya timu zote. Usisahau kuna jezi za timu zote. Usikose jezi. Msimu umeanza, wacha kuvaa jezi fake, wacha kuvaa jezi ambayo haina maana. Vaa pamba original. Msimu umeanza bwana. Ingia hapa katika inbox yangu, wewe niambie tunataka jezi ya timu gani. Popote ulipo Kenya hii, delivery ni bure. Zele Sports Style Hub ndipo makao. Zele Sports Style Hub ukiangalia kote nchini, hata hapa TikTok ukiangalia kila mahali, kila kona, kila kona ni Zele Sports Style Hub. Kwa hivyo usikose jezi ya timu yako popote ulipo Kenya hii, delivery ni bure. Kwa hivyo wewe ni inbox tu na uniambie unataka jezi ya timu gani, mtu wangu. Twende kazi, twende kazi. Usivae jezi, usivae nylon, vaa pamba oriji.